Mtazamaji, habari, ni mimi Baraka George Udoba. Nimekuja leo katika keji yetu, nimekuja kuelezea jambo mojawapo ambalo lina faida kubwa sana kwa kutumia local cage. Kitu ambacho kuja kuelezea ni mfumo wa maji. Keji ina mfumo wa maji na kuna faida zake tunapotumia keji na mfumo wa maji. Faida ya kwanza ambayo nataka kuelezea kwamba unapotumia keji, kwanza una save maji. Tunaokoa ule upotevu wa maji. Unajua unapotumia keji, tafsiri yake ni kwamba maji hayatoki kwa wingi. Kwa hiyo kutakuwa kuna kusave ule upotevu wa maji. Sababu yake nini? Ili maji yatoke hapa ni mpaka kuku atakapokuja atadonyoa hapa na maji ndipo yatafanyaje? Yatatoka. Kwa hiyo yatatoka kwa kiasi. Maana asipodonyoa hapa maji hayawezi kufanyaje? Hayawezi kutoka. Kwa tafsiri yake ni kwamba hatutapoteza maji kwa wingi. Kitu kingine ni kwamba kama tungekuwa tunatumia amini kwamba zile nipples za chini, yale mabakuli ya kuwekea maji, tafsiri yake wale kuku wakiwa wanakunywa yale maji na maji yatabaki pale, yanaweza kusababisha magonjwa. Kinyesi kidondokea pale inaweza kusababisha magonjwa. Kwa hiyo hapa nipples hizi, I mean system ya maji hii inaweza kuokoa maji, pia kuepusha kuku, magonjwa ya kuku kupitia maji. Kitu kingine ni kwamba hata uwekaji wa chanjo, maana yake ni kwamba tunaweka ile chanjo yetu kwenye yale mapipa ya juu ambayo yanaonekana hapo juu, alafu yale mapipa tukishachanganya, tunakuja kuku wetu wanapata chanjo ndani ya masaa 2. Alafu baada ya hapo kwamba umeshamaliza kuweka yale mapipa, umeshaweka ile chanjo yako kwenye maji, kuku ameshapata chanjo. Kwa hiyo ni mfumo mzuri sana wa kuweza kuchanja kuku wako. Baada ya kuwa umeshamaliza, unaweza ukajiuliza sasa ile chanjo au tunaitoaje ile dawa? Umeshaelewa. Sisi tumetengeneza mfumo mwingine ambao baada ya kuwa umeshasuka mfumo mzima wa maji, tunakuwa tuna mfumo wa kutolea maji. Maana yake haya maji yatakuja, tutakuja kuyashushia hapa. Kuna koki ambayo utakuja kumwaga maji hapa, umeona. Tukishamaliza, maana ukishamaliza utakuwa umesafisha banda lako, utaweka maji tena kusudi kusuuza ili banda tena, utakuja utamwaga hapa. Manake dawa na nani na manake itakuwa imesafishika na maji. Ndio hapo umeona. Tukishasafisha na maji, tafsiri yake tena tutarudisha maji ya kuku ya kawaida ya kunywa kama kawaida. Kwa mfumo huu ni mzuri, unaokoa muda na unaokoa maji kiujumla. Kwa mimi nilikuwa na washauri ndugu watazamaji, ndugu wafugaji, muweze kutumia hizi nipples zinazopatikana katika keji ya kisasa ambayo kwenye kufuga haina stress yoyote, inakurahisishia hata kama ulikuwa hauna experience ya ufugaji, ila ukitumia hichi kitu chenyewe ndio kinakufanya wewe uweze kufuga, kinakuongoza na kinaboresha sana mifugo. Karibuni sana katika vipindi vyetu.